Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.
Harmonize, Konde Boy amepata na yeye pakufia.
Konde Boy.
Tunasema inzi amefia kwenye kidonda baada ya kuona show ya mwanamuziki Diamond, akasema na mimi nina langu la kuongea kutokana na hii show ambayo Diamond ameifanya, na mimi nina langu la kukosoa kama wao walivyokosoa show yangu.
We. Yeah.
Walisema show yangu haijajaa, haijajaza, nimeingiza wauni, nimewapandisha wauni kwenye basi, fungulia mbwa.
Ilikuwa fungulia umbwa. Yaani wale vijana wa Masaki wote walipewa ofa.
Vijana wa Masaki, Sinza, Mikocheni, Tandale Tandale huku nini, watu walibebwa kune icha wakaletwa pale ili kufidia yale mapengo ambayo walikuwa wanaonekana kwamba hakuna watu.
Yeah.
Wakina Juma Lokole waliongea sana kwamba show ya Harmonize kulikuwa kuna moshi tu.
Yeah, moshi tu.
Moshi tu, hakuna mashabiki. Yaani moshi tu, vu, vu, effect kibao, makelele kibao, lakini show ilikuwa haina watu. Sasa Harmonize, na ndio maana nikasema kwamba inzi na yeye amepata kwa kufia. Inzi anafia kwenye kidonda.
Yeah.
Harmonize naye ameamua kuikosoa show ya mwanamuziki Diamond Platnumz kwamba haikujaza.
Jamaa kajitahidi kufunguka.
Ndio inavyotakiwa. Kama wewe ulinidis ukasema kwamba show yangu haijajaza, na mimi napoona kwamba kuna mapungufu, kwa nini nisiseme?
Lazima niongee ukweli kabisa.
Lazima niongee. Harmonize anakuambia kwamba mwaka 2023 hakuna unyonge. Hakuna unyonge. Ile kukaa kimya, wewe unasemwa afu wewe ujibu mashambulizi ni dalili ya unyonge.
Yeah.
Harmonize anakuambia sasa ukinisema na mimi nakusema.
Na mimi nakisanua tu.
Nimeamua kufunguka, show sio nzuri.
Sawa.
Sasa na sisi tuko hapa kuwauliza mashabiki na tujaribu kuchunguza kiumakini show ya mwanamuziki Diamond Platnumz kuanzia maandalizi hadi kufanyika kwake.
Yeah.
Je, Diamond Platnumz amefanikiwa kuliko Harmonize? Amefanikiwa kuliko show ile ambayo imefanywa na Alikiba? Tuangalie jitihada za mwanamuziki Diamond pamoja na ubunifu ambao alikuwa ameuonesha siku ya tarehe 1 kuadhimisha mwaka mpya.
Lakini yeah.
Show yake ilikuweje? Wewe kwanza nataka uone maandalizi tu ya pale nje, lady carpet pale, jinsi waalikwa walivyotokea na jinsi show ambavyo ilifanyika na maandalizi yake. Tukianzia kwenye maandalizi, unaoneje Diamond amefanikiwa kwa asilimia ngapi?
Kiukweli pale kwa mtazamo wangu, sasa mimi nilikuwepo pale bwana, na mimi nilipata upenyo bwana, nikazama pale ndani, nikaona the way maandalizi yalivyokuwa pale, lakini pia nikaona appearance kwa nje pale kwenye ile hoteli, nikaona kiukweli ile hoteli ni kubwa sana, na nikaona kabisa kiukweli mwanamuziki Diamond Platnumz kiukweli jana alijitahidi kweli kweli, siku ambayo ilikuwa ya kukaribisha mwaka.
Ndani ya. Ramada ni hoteli kubwa ya. Ya.
Ile show ilikuwa sio ya kitoto, na nampa kama asilimia 95.1 hivi kwa mtazamo wangu, lakini
Okay. Oh, kwa mtazamo wako. Ya, kwa mtazamo wangu mimi nikianzia pale nje, setup ya nje, amini kwamba red carpet palikuwa pako vizuri kwa ajili ya kuwapokea ndugu waalikwa na watu ambao walikuwa wanatakiwa kuingia pale red carpet kwa ajili ya kupiga picha, vitu kama hivyo, mahojiano mawili matatu. Of course ilikuwa nzuri na tunafahamu kwamba Diamond Platnumz kuna vitu kama hivyo anakuwaga na timu ambayo inafanya vizuri. Lakini naona katika maandalizi setup zote za show zilifanywa na hoteli yenyewe ya Ramada. Kwa hiyo nataka niwapongeze Ramada, wamefanya kitu kizuri sana na ni moja ya stage ambayo walitengeneza vizuri kuanzia kule VVIP, VIP, VIPA na VIPB. Zote zilikuwa very classic, yani iliandaliwa vizuri setup yao. Na pale katika wale mashabiki ambao wana celebrate ambao walikuwa wametoa laki laki, pia palikuwa pako vizuri, wanaweza wakamuona msanii kiukaribu kabisa. Yani Diamond huyu hapa na perform, Zuchu hapa na perform, unasikiliza, yani unamuona hivi.
unaona kabisa.
Na setup ya VIP pia ilikuwa iko vizuri. Sasa hapo tunaona kabisa Diamond, mimi kwa upande wangu, upande wa setup, kuandaa show nzima ile jukwaa litaonekana vipi, mimi naweza kusema kwamba Diamond alifanikiwa kwa asilimia 100. Japo umetoa katika asilimia 95, lakini mimi nasema asilimia 100 kwa sababu kadri ninavyoanza kumfahamu Diamond katika Kutumbuiza show zake za hapa Tanzania, jinsi anavyoziandaa alifanya katika kiwango kikubwa kuwazidi Harmonize, kuwazidi pamoja na Alikiba katika uandaaji wa show. Maybe Lamada wamefanya kitu kizuri. Maybe labda angefanya Diamond pamoja na timu yake, maybe isingekuwa vizuri. Kwa hiyo hapo mimi nampa asilimia 100. Turudi kwenye swala lingine.
Swala la Harmonize. Harmonize amekosoa show ya mwanamuziki Diamond Platnumz ama usiku wa wapendanao Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Lakini Harmonize hajaweka wazi, hajaverify vitu mbalimbali ambavyo vingeonyesha kabisa kwamba kiukweli show ilibuma. Harmonize kafunguka tu bwana, naona mambo kama yaliumba hivi, lakini kaishia hapo. Harmonize hajafafanua. Labda ulivyokaa na kutafakari, unadhani kwa nini Harmonize hajafafanua kuhusu show kwamba show ya Diamond Platnumz imebuma?
Tunatakiwa tumuelewe Harmonize. Harmonize ametoa kauli ambayo imejitosheleza, imeshiba, ni kauli ambayo haitakiwi kuiwekea wekea tena maneno.
Imeshiba.
Yaani kwa kauli ambayo ameitoa Harmonize tunafahamu nini ambacho Harmonize anachomaanisha. Harmonize anamaanisha kwamba Diamond amefeli kwenye kuanzia kuiandaa show, sawa, hadi performance ni mbovu, soundi mbovu, watu hawakuhudhuria wengi, amepata watu wachache. Sasa na ndo maana hatukutaka kuanzia kabisa huku kuna kauli ya Harmonize kwamba show ni mbovu kwa kiasi gani. Ndio maana nikakuuliza maandalizi yake umeyaoneje? Umetoa asilimia 95, mimi maandalizi yake nimetoa asilimia 100. Sasa tungekuja pale juu ya stage, unyama ambao umeufanya pale, ule ubunifu ambao umeufanya pale, tungetoa asilimia zetu, lakini tungekuja kwenye upande wa kuperform, tunafahamu Diamond ana perform vizuri, lakini pia tungekuja kuna upande wa sound. Mwenyewe naungana na Harmonize kwamba sound alikuwa vizuri.
Okay, mambo ya sound hapo.
Engineering, sound engineering na hisi alifeli. Yani sound ilikuwa sio nzuri, yani ni kama mabati fulani hivi, yani kidogo engineer akufanya vizuri katika sound kuonekana itoke katika ile mtu akae anaisikiliza vizuri. Tukirudi kwenye kauli ya Harmonize, ndio maana nimekwambiaje, ile kauli imejitosheleza. Sawa, hahitaji kujazia maneno. Harmonize anakuambia show mbovu.
Lakini nimeona mashabiki na wadau mbalimbali wamemkosoa Harmonize kwa kuzungumza kuhusu show ya Diamond Platnumz kwamba show imekuwa mbovu. Nimeona pale wadau kama wamemwandama hivi Harmonize kwamba imekuwaje tena Harmonize unamkosoa bosi wako wa zamani. Unaona kama unajivunjia heshima hivi. Harmonize amekosolewa baada ya kusema kwamba show ya Diamond Platnumz haikwenda sawa kabisa.
Kwanza hapo tunatakiwa tujiulize, hao ni mashabiki wa nani?
Waliomkosoa Harmonize.
Waliomkosoa Harmonize mashabiki wa nani?
Na unajua kwenye Instagram kumebeba watu wengi sana. Instagram ina watu wa kila aina na siku zote huwezi kujua huyu anayenikosoa ni shabiki wa nani.
Mbona hao mashabiki hawakosoi, hawamkosoi Diamond, hawakosoi watu wa Diamond wanaposema Harmonize amefeli kwenye show? Kwa nini hawamkosoi bosi kumwandama sana kijana wake wa zamani? Wanamwandama kijana kumwandama bosi wake wa zamani.
Si hao ndo wanazengwa, wanaitwa wanazengwa Instagram.
Sasa wananzengo wajue namna ya kubalance mizani. Lazima wajue kubalance, tunaita equilibrium. Lazima ubalance, yani uzito wa huku na uzito wa huku uwe nini, uwe sawa. Kama unaona Diamond kumdisi Harmonize ni sahihi, basi unatakiwa uone ni sahihi Harmonize kumdisi pia Diamond. Mimi kwa hiki ambacho Harmonize amekifanya sina tatizo naye, kwa sababu ni mtazamo wake. Na ni vizuri kuonesha mtazamo wako, kwa sababu Harmonize ni mwanamuziki, lakini pia ni mdau wa muziki.
Anajua kabisa.
Anajua kabisa kwamba hapa kimefanyika kitu ambacho sio. Na Harmonize of course ni mzuri Harmonize kune kuperform live, kuperform na band live.
Yeah.
Nimeona pia watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakikosoa show ya mwanamuziki Diamond kwamba amefeli kuperform live, maybe ya kufanya maandalizi ya kutosha.
Alafu hivi unajua mimi sijawahi kumuona mwanamuziki Diamond Platnumz akiimba live ama akiperform live. Kwa nini?
Jana amejitahidi kwa uwezo wake, ngoma zake zile za zamani kama Mbagala, nenda kamwambie, ameperform na hawa live. Kwa of course sasa ndio pale watu wakasema kumbe kuperform live ni ngumu. Msanii kama Diamond anashindwa kuperform vizuri live, lakini Konde Boy ana perform live fresh tu. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo ya.
Sawa. Jambo ambalo kidogo lilizua gumzo siku ya jana ni pale ambapo niliona pale kuna comment ya Mwijaku. Mwijaku anasema kwamba kelele zote za Mwambino, lakini kitu kilichofanyika ni kwamba wameingia familia ya Mwambino pale kwenye ukumbi. Bila shaka uliona kama umepita kwenye Instagram, DC alitoa posti pale kwamba watu waliojaa kwenye show ya Diamond Platnumz na Zuchu ni familia ya pande mbili, familia ya Zuchu na familia ya Diamond Platnumz. Hayo ilikuwa ni maoni ya Mwijaku. Labda kwa mtazamo wako Unamuona Mwijaku anamuandama naye anamuandama Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond Platnumz unaona kabisa Diamond Platnumz ameandama na watu wawili kwenye show. Ameandamwa na Harmonize, Diamond ameandamwa na Mwijaku. Wote wamepinga na wamekosoa show ya mwanamuziki Diamond Platnumz.
Mwijaku kusema kwamba ile show imehudhuriwa na wanafamilia yuko sahihi. Kwa sababu mashabiki ni wanafamilia wa mwanamuziki Diamond. Mashabiki wa Diamond ni wanafamilia wake.
Kwa hiyo Mwijaku alikuwa hawalengi familia ya Diamond Platnumz na Zuchu.
Huenda alikuwa anawalenga familia, labda yeye alikuwa anamaanisha kwamba labda ni Mama Diamond, Mama Zuchu, Ricardo Momo, Idi Santos, Khadija Kopa, ndo alikuwa anawalenga hao. Lakini kule mule kulikuwa kuna watu wengi, hawakuwepo tu wazazi wa pande mbili. Na of course nafahamu Diamond mzazi wake kuhudhuria kuna show yake ni kitu cha kawaida. Mama Khadija Kopa kuhudhuria kuna show ya mwanae ni kitu cha kawaida. Lakini pia hata alivyosema wanafamilia, wamejaa wanafamilia, ni sahihi. Mashabiki wa Diamond ni wanafamilia wa Diamond. Mashabiki wa Zuchu ni wanafamilia wa Zuchu.
Halafu
Neno familia lina maana pana sana, sio tu kwa maana kwamba eti labda mke, watoto, hata jirani zako, watu unaoishi nao, unaofanya nao kazi ni familia.
Sawa sawa.
Yeah.
Halafu kuna kitu ambacho mimi nilikipenda siku ya jana, nilimuona pale bwana mama mzazi wa Diamond Platnumz, lakini pia mama mzazi wa Zuchu. Kwa mara ya kwanza kabisa wale wazazi wawili walipeana mikono. Na mimi sijawahi kuona kitu hicho, na nimeona pale watu wamepongeza sana kitu hicho, mama mzazi wa Diamond Platnumz na mama Zuchu kupeana mikono kwa mara ya kwanza kabisa, japo sio kawaida yao.
Mimi ninachohisi ni kwamba sasa familia, amini kwamba familia ya Mama Khadija Kopa na familia ya Bwana Nasibu Abdul Nyange.
Nyange.
Nyange Zimefikia mwafaka kwamba Bwana Diamond Nyange ama Bwana Abdul Nyange aweze kumua Bi Zuhura.
zimefikia mwafaka.
Naona ndio kitu kama hicho.
Bwana mtazamaji, ni kwamba jambo kubwa ambalo limeshangaza mashabiki na wadau mbalimbali wa game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania ni baada tu ya kauli ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, kijana ambaye anaendesha lebo ya Konde Gang, ameamua kuzungumza yake ya moyoni kwamba show ya mwanamuziki Diamond Platnumz haikwenda vile kama alivyotarajia ama alivyokuwa ameipangilia. Kwa hiyo Harmonize anasema kwamba show ni mbovu. Sasa nimeona wadau na mashabiki mbalimbali wamemkosoa Harmonize, lakini pia wengine wamempongeza Harmonize kwamba kiukweli show haijaenda kama vile ambavyo Diamond Platnumz alikuwa akitamba kwenye mitandao, na wengi mliona promotion ilikuwa kubwa sana. Diamond Platnumz alifanya promo kubwa sana kuelekea kwenye usiku huo wa Zuchu pamoja na yeye mwenye Diamond Platnumz. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana kuhusu kitu alichokiongea mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, mzee wa yoyo.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.